J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes bwana, bila shaka uko salama salmini. Mimi naitwa Christopher Beda na nyuma ya kamera yupo AP Classic Wear. Nipo na mchambuzi farasi wa vita au Jonas Maziku, niko naye hapa tuzungumze maneno matatu, mienendo mbalimbali ya soka nchini Tanzania na nje mpaka Tanzania. Tunafahamu ya kwamba kuna ligi kuu, kuna FA, lakini pia kuna mashindano ya kimataifa ya CAF Champions League pamoja na Confederation. Niko naye hapa tupige story mbili tatu kwa yale yote ambayo nimekwisha tangulia kukuambia tunakwenda kuyajadili. Mambo vipi kaka?
Safi, mambo.
Poa kabisa.
Mungu ni mwema Christopher.
Yes, nashukuru sana. Kaka Maziku, natamani tuanzie hapa. Uwanja rasmi sasa, uwanja wa Amani ndio ambao unakwenda kuamua hatima ya Simba kubeba kombe ama kombe liende kwa RS Berkane. Kumbuka RS Berkane hadi hivi sasa anaongoza goli 2-0. Nikasema hili peke yangu siwezi kulimaliza, lazima nikutafute Maziku ili tulimalize wote wawili.
Na kwanza kuna kitu sijakipenda. Kwa nini umeorodhesha kati ya vitu ambavyo vinaendelea hivi sasa? Haujaorodhesha kama kuna mashindano ya Dar es Salaam Basketball League yanaendelea pale Upanga?
Okay, ya kweli ile nilisahau hiyo.
Kwani hujaorodhesha kama tarehe 24, leo tarehe ngapi? Tarehe 20 sio? Tarehe 24 kuna mapambano ya masumbwi KO ya mama inapigwa hapo Kijitonyama.
Nashukuru sana umenikumbusha.
Somona.
Kweli nimeyumba hapo.
Umeona mnadili sana na football, lakini wacha tuishi kwenye football kwa sababu ya walaji wengi wanapenda football, sio? Of course, finali ya mkondo wa pili inaenda kuchezwa pale Zanzibar, ambako bila shaka ni Simba ndio ambao wamebeba matumaini ya Watanzania wengi kuhakikisha wanaibuka na ushindi kwenye huo mchezo. Of course ushindi unawezekana, lakini ni ushindi wa aina gani ambao Simba wanaweza wakaupata wakanufaika nao zaidi? Ni ushindi kuanzia goli 3 ndani ya dakika 90 kama itawezekana, na hata kama itashindikana basi ushindi wa goli 2 bila ili waweze kuamua kwa matuta baadaye, sio? Lakini ni idadi fulani hivi ya magoli inayoonekana ni nyepesi kupatikana kwenye uwanja wa nyumbani kwa timu ambayo iko nyumbani. Inawezekana tena kwa ukubwa wa Simba, jina lake, brand ilivyo hivi sasa, namna ambavyo inaogopwa na vilabu kadhaa hapa barani Afrika vikija kuchezea hapa nyumbani kwenye ardhi ya Tanzania. Maana yake kwa brand kubwa ya Simba na namna ambavyo mnyama anatisha, ni goli chache sana Simba kuzipata goli 2 ili waweze kusonga mbele kwa brandi namna ambavyo imejijenga. Lakini hofu yangu na changamoto ni kutokana na aina ya benchi la ufundi na hata wachezaji wenyewe, quality yao walionayo ndio ambayo inaweza ikawa inaleta mashaka kama kweli hizo goli 2 ni chache. Kwa wakati mwingine zinaweza zikawa ni nyingi kama hauna kikosi bora. Lakini ukiwatazama RS Berkane kwa namna ambavyo wanacheza, kwa namna ambavyo wachezaji wake wana quality, huwezi kuwalinganisha na wachezaji wa Simba ambavyo quality zao wanazo. Sio wachezaji wa Simba wana quality, lakini wa Berkane wana quality special ambao wametuonesha kwenye mechi, na si tu hii ya finali ya kwanza ambao wamecheza na Simba. Berkane ukitaka kuwaona ni wa moto zaidi, watazame kuanzia kwenye michezo yao ya nusu finali, robo finali, huko kuna watu walikuwa na kula 4, umeelewa? So hata Simba kufungwa goli 2, huenda ndo moja ya timu chache ambazo zimekutana na Berkane kwenye mashindano ya kimataifa na kufungwa goli chache nyumbani. Manake wana quality ya kuweza kupambana, lakini wamezidiwa namna fulani hivi na wachezaji wa Berkane. Kwa hiyo zinaweza zikawa ni goli nyingi kama wasipokuwa makini kwenye mechi hii itakayopigwa pale kwenye dimba la Amani.
Naam, Simba walikwama sehemu gani? Kitu ambacho pengine mechi iliyopita walikifanya makosa, lakini mwisho wa siku wakarudi, pengine wakajifunza, wakifanyia kazi eneo lile, mambo yanaweza kama mazuri zaidi.
Bahati mbaya kwa makosa ambayo yalifanyika kwenye mechi iliyopita hayana faida tena kuyarekebisha kuelekea kwenye mechi hii. Magoli ambayo wamefungwa, hakuna magoli ambayo ama hakuna goli ambalo unaweza ukamwataki mchezaji yoyote wa Simba kwa direct kwamba amehusika moja kwa moja, zaidi ya Abdurazak Hamza ambaye hakuwa kwenye ubora wake ambao tunamjua, lakini kama asingekuwa kwenye ubora wake ambao tunaofahamu, pengine magoli ambayo yalifungwa na yeye akionekana kama amehusika tusingemlaumu, lakini tunauliza kwa sababu ya ubora wake aliokuwa ametuonesha. Sasa bahati mbaya na kuuliza kwetu maswali, tumekuja kugundua Abdurazak Hamza alikuwa anaumwa siku moja kabla ya mechi, sio? Lakini na hakufanya mazoezi kama na wenzake walivyofanya mazoezi. Kwa hiyo hata mwalimu kumwanzisha ilikuwa ni kamari kuangalia namna gani ambavyo anaweza kucheza. Kwa hiyo kitu kama hicho Unaona hakiwezi kujirudia, maana yake ni Che Malone anaingia moja kwa moja kwenye hicho kikosi. Lakini ukitaka kuamini kwamba hawa Berkane wasikusumbue zaidi, ni lazima uje na akili nyingi za kuwakaba. Kama unataka kuwakaba, maana yake unapunguza spirit na hali ya kwenda kushambulia kwa kuna baadhi ya maeneo, sio? Maana yake inakuwa inakulimit pia usikabe sana ukashambulie zaidi, kwa sababu tayari ushatanguliwa goli mbili. Kwa hiyo ni changamoto ambayo mwalimu anaishi nayo na kuitatua ni kazi, kwa sababu tayari mbinu zake na plani zilishaharibika toka kwenye mechi ya kwanza. Kama ingekuwa imeisha bila bila kule, pengine angekuja na plani mpya, lakini sasa manake kule alienda kushambulia kana kwamba yuko nyumbani, na sasa amerudi nyumbani, anabidi ashambulie zaidi kana kwamba yuko zaidi ya nyumbani, kwa sababu ya matokeo ambayo yako hadi sasa bao 2-0.
Watu wengi wanasema kwamba mechi pengine wangemwachia Budo Mutale, angempa nafasi ya kuonyesha uwezo wake, kwa sababu mechi ya mwisho alipata dakika 10. Wanasema alionyesha ubora kidogo ambao pengine uliwapa RS Berkane mchecheto katika mchezo ule wa kwanza. Haya ni ya kweli kwamba Joshua Budo Mutale anaweza kawa ndio mkombozi wa Simba kwenye fainali hii?
Yeah, ni kweli kabisa. Ingekuwa ni mechi ambayo sisi Simba ama Watanzania tunaongoza bao 2-0, game ilikuwa inamhitaji Kibu Denis moja kwa moja, kwa sababu tunahitaji mtu ambaye anaweza akawa anakaba na kupunguza baadhi ya maeneo ya uwanja kwa spirit na hali ya nguvu aliyokuwa nayo. Lakini ni game ambayo tunahitaji kushambulia, kuhitaji magoli zaidi. Sasa mchezaji ambaye ameonekana kuwa funguo ya Simba kwenye kupata magoli mengi na hata uwezo wa yeye mwenyewe kuweza kufunga ni Joshua Budo Mutale. Maanake ni game
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.